Kuna aina kuu mbili za waganga au kuna aina kuu mbili za uganga. Uganga wa kwanza ni uganga wa kurithi, alafu uganga wa pili ni uganga wa kujifunza. Maana yake kama kuna aina mbili za uganga, maana yake kuna aina mbili vile vile za waganga. Waganga wa kurithi na waganga wa kujifunza. Sasa tunakwenda kuangalia hao waganga ni waganga wapi na hizo na kila aina moja hiyo imegawanyika vipi, tuweze kuwafahamu vizuri kwa undani kabisa. Mtazamaji wangu, unachotakiwa ni kuendelea kuiangalia hii video mpaka mwisho ili uweze kufaidika na kile ambacho nimekuandalia ili uweze kukifahamu. Sasa twende tukaangalie aina za waganga wa kurithi. Waganga wa kurithi wako wa aina kuu mbili. Aina ya kwanza ni uganga wa jadi ambao pia unaitwa uganga wa zamani, wengine wanaita uganga wa mizimu. Na uganga huu unakuwa una sifa za kuwa ni waganga wenye kupiga ngoma na manyanga. Aina ya pili ni uganga wa majini. Sasa hebu twende tukaangalie hawa waganga wanakuwaje. Huu uganga wa jadi, waganga wa jadi wanakuwaje? Hawa waganga wa majini wanakuwaje? Wana sifa zipi? Kisha baada hapo twende sasa tukamalizie na kuangalia uganga wa kujifunza au waganga wa kujifunza, wa kusomea. Sasa tukianza na waganga wa jadi au uganga wa zamani au uganga wa mizimu. Waganga hawa wanakuwa na sifa zifuatazo. Mara nyingi sana unawakuta wamevaa maguo meusi, nguo nyeusi, mara nyingine unakuta nguo nyeusi na nyeupe na nyekundu, nguo nyeusi na nyeupe, lakini mara nyingi sana unakuta ni waganga ambao wanakuwa wamevaa mavazi meusi. Maana yake wao wanakuwa wakitegemea zaidi mizimu. Wanapenda kupiga ngoma hususani pale wanapokuwa wanataka kutoa vitu vichafu kwa watu ambao hususan wametupiwa vitu vichafu, lakini vile vile wanapiga manyanga, wanapiga manyanga. Waganga hawa mtazamaji wangu, wanaujua uchawi vizuri sana, wanajua kuroga, lakini vile vile waganga hawa wanajua kutibu. Sasa waganga hawa wanatumia sana mitishamba na vizimba. Ninaposema vizimba manake ni vitu ambacho kinatumika kuchanganyiwa katika ile miti. Yaani ni kitu ambacho sio mti, ni kitu ambacho sio mti kwa asili, ila kinachanganyiwa katika miti, katika dawa za miti ili kuipa dawa nguvu. Nataka nikupe mfano mdogo. Kwa mfano mdogo, kuna dawa ya nguvu za kiume ambayo waganga hao wanatumia kutengeneza, na inaweza ikamfanya mtu akaweza kuhimili tendo kwa bao karibia 4 mpaka bao 7 kwa mtu ambaye ni kijana, kwa mtu ambaye umri kidogo umeenda, anaweza akashiriki tendo akarudia tendo zaidi ya mara 3 na kuendelea. Na sifa dawa hii inaweza ikakaa kwa mtu akitumia mara moja, inaweza ikakaa kwa mtu takriban kati ya miaka 5 mpaka 10 ndio akaja kuweza kubusti tena kwa mara nyingine. Sasa wanatumiaje? Hawa wanatengeneza dawa hiyo, wanachukua magome fulani ya mti. Baada ya kuchukua yale magome, wanachukua na vizimba. Sasa ndio hapa nataka nikuoneshe uvielewe vizimba ni nini. Wanachukua mashine au uume wa mnyama mmoja anaitwa fisimaji, anapatikana katika maji baridi, hususan maziwa na mito. Sasa wakishachukua ule uume au mashine yule fisimaji, wanakuja kutafuta kitu kingine kinaitwa manyoya ya kacheche. Kacheche ni ndege mmoja, watu wa Tabora, watu wa Kigoma wanamfahamu huyu ndege. Anakuwa na mabaka meupe na meusi, ana mkia wake mrefu. Ndege huyu anapenda sana kuchezesha mkia wake pindi anapokuwa ametulia sehemu, na anapenda kujenga katika nyumba za watu, hapendi kuishi katika miti, anapenda kujenga katika nyumba za watu. Kwa hiyo wanachukua na mkia yale manyoya yale ya mkia wa ndege yule, wanaunguza pamoja na ile mashine ya yule fisimaji pamoja na yale magome ya ule mti. Wakisha mix pamoja wanaunguza, wakishaunguza inapatikana dawa. Ile dawa wanamchanja mtu katika kiuno chake mbele na nyuma, na baada ya hapo wanakuwa Anakuwa tayari pale kaongeza nguvu zake za kiume moja kwa moja, hahitaji kunywa, hahitaji kufanya lolote, hiyo inakuwa imetosha kabisa. Lakini vile vile mtu ambaye hawezi kusimamisha, wanachukua dawa hiyo hiyo wanamchanja kidogo katika misuli ya mashine ambayo ni msuli wa juu pamoja na msuli wa chini, ambapo zote zina msuli wa chini ambao unaelekea katika sehemu ya haja kubwa, ule msuli wanachanja pamoja na msuli wa juu wanachanja. Baada ya hapo yule mtu anaweza akasimamisha hata kama alikuwa hana uwezo wa kusimamisha. Hii ninakupa tu ni mfano wa vizimba ili uweze kuvielewa. Sasa hao ndio waganga wanaojulikana kama waganga wa jadi. Aina ya pili ya waganga ni waganga wa majini. Sasa hao waganga wa majini, hawa waganga majini ni waganga ambao katika shughuli zao zote hawawezi kutibu mpaka apandishe majini. Yaani yeye bila kupandisha majini huyu mtu hawezi kutibu. Mara nyingi jini akitoka mtu huyo anakuwa hana elimu yoyote ya tiba. Hata akipewa dawa, hata akijua dawa fulani haiwezi kufanya mpaka jini wake apande kichwani ndo atoe ile dawa, ile dawa ndo inaweza ikafanya kazi.
Basi ukiwa na tatizo lolote usisite kuwasiliana naye mganga hodari Daktari Abdi ili aweze kukusaidia kutatua matatizo kama vile ya mapenzi, biashara, kushika wezi, nguvu za kiume, kutibu kifafa, kesi kotini, pete za bahati, kinga ya boma pamoja na nyota ya mvuto. Wasiliana na bingwa wa waganga Daktari Abdi kupitia nambari yake ya simu +254748895806 na hakika utaweza kunufaika na tiba bora au uganga bora kutoka kwake daktari wa kurithi Dr. Abdi.